Man ahabba mahbuban ahabba mahbubatihi wama yataallaqu bihi wama yushbihu. Ibara hii nimeinukulu, nimeisomeni, nimeisoma kwenu hivi kama nilivyoinukulu kwa Al-Hafidh Ibn Hajar kadhalika. Ni ibara Ibn Hajar katika Fath al-Bari. Aendelea kusema Al-Hafidh Ibn Hajar miongoni mwa faida za hadithi kwamba man ahabba mahbuban, anayempenda mtu au anayependa kitu, ahabba mahbubatihi, atapenda kadhalika vile anavyovipenda yule ampendaye. Mimi ikiwa nampenda ndugu yangu hapa Ali Kaha, ikiwa nampenda kwa dhati, basi kadhalika nitapenda vyote anavyovipenda Ali hafidhahullah ta'ala. Ndivyo itakavyokuwa, hivyo ndivyo ilivyo. Nitapenda vyote anavyovipenda, wama yataallaqu bihi, na vyote vinavyohusiana naye, wama yushbihuhu, na vyote vinavyofanana naye. Na hadithi hii kadhalika ni dalili ya haya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpenda Khadija radhiallahu anha mapenzi ya dhati, na ndio maana ahabba mahbubatiha, akawapenda Mtume sallallahu alaihi wasallam wote waliokuwa ni marafiki wa Khadija, pamoja na yote alivyokuwa akivipenda Khadija, na mpaka dadake Khadija radhiallahu anha Hala binti Khuwailid, Mtume alayhi salatu wasalam alimpenda. Alipobisha mlango akaomba kwamba huyu awe ni Hala au kwamba huyu ni Hala, amomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi akrimha. Hivi ndivyo ilivyo. Sisi ikiwa tumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, fala budda limuhibbi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam an yuhibba mahbubati nabii sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa wadai kwamba wampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni lazima upende vilivyokuwa vipenzi vya Mtume alayhi salatu wasallam. Na ibara hii ni raddi nzito kubwa sana kwa Mashia Ar-Rafidha. Hii ibara niloitamka na hii ibara tunayoelezea ni raddi iliyo nzito kubwa ya wazi ala man? Ala Shia Ar-Rafidha. Limadha? Kwa sababu wanadai annahum yuhibbuna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wanadai kwamba wanampenda kwa dhati Mtume alayhi salatu wasalam, halafu huku wanavitupilia mbali na kuvikanusha na kuvichukia, bali hata kuvilani vile vilivyokuwa vipenzi vya dhati vya Mtume alayhi salatu wasalam. A'dhamuha wa akbaruha Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, ambaye Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa amekaribia kumfanya khalili wake, laula anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam khalilur rahman, lau kama si Mtume alayhi salatu wasalam kuwa ni khalilur rahman, Abu Bakr radhiyallahu anhu angekuwa khalilu nabii sallallahu alayhi wasallam, kipenzi kikubwa cha Mtume alayhi salatu wasalam. Fakaifa yaliqu biman yaz'um au yad'i mahabbata an-nabii sallallahu alayhi wasallam wala yuhibbu mahbubatihi? Ma yaliq. Wa hadha hubbun kadhib wa za'mun batil, ma yastaqim. Rad ala kull man yaz'um mithl hadha al-hubb. Ndio maana asema wama yataallaqu bihi mahbubat an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Aisha kana nabii alayhi salatu wasalam yuhibbuha hubban azima, kwa hivyo la budda an nuhibba Aisha wa kull ma yataallaq bin nabii sallallahu alayhi wasallam. La tunawajibika kadhalika kuvipenda vyote ambavyo alikuwa Mtume alayhi salatu wasalam akivipenda.